Wana karibu na jina langu naitwa Jebson Paul. Basi leo nimekuletea sanamu ya damu. Binadamu wanatofautiana katika mambo mengi kama tunavyofahamu, hata kwenye mambo yanayowapa furaha nayo huwatofautisha vile vile. Basi tupo na Mark Kwanini, ni msanii wa kuchora na kutengeneza vitu mbalimbali. Kiasili ni Mwingereza kwa baba na kwa mama, amezaliwa mwaka 1964 na mwaka 1991 Mark Kwanini aliamua kutengeneza sanamu ya kichwa lenye sura yake kwa kutumia lita 4 za damu yake mwenyewe. Mark Kwanini hutoa damu kisha huigandisha, ndiyo hutengeneza sanamu hiyo. Hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake ya kwanza na ndiyo iliyompa umaarufu duniani. Kama hiyo haitoshi, ndani ya miaka 5 hutoa kiasi cha damu kwa ajili ya kutengeneza sanamu jipya la sura yake ambalo linahifadhiwa sehemu maalum. Kwa hiyo tokea mwaka 1991 hadi mwaka huu itakuwa ana masanamu matano ambayo ametumia zaidi ya lita 20 za damu. Basi kama unavyoona kwenye picha hapo, hiyo ndiyo jambo ambalo lilimpa maarufu na kitu ambacho watu walishangaa sana, kwani yeye alitengeneza kichwa, sanamu lake la kichwa kwa damu, yani damu yake mwenyewe alikuwa akitoa na anaigandisha, akisha ganda anatengeneza. Yani huyu alitengeneza frame ndio damu akawa anaingiza mle ndani, kwa sababu tunajua damu ni maji yanaganda, ni kama maji yakishaganda, basi yeye huwa anaimimina mle kwa yakiganda. Basi baada ya kuganda ndipo sanamu linatokea la picha yake. Basi kwa leo sina la ziada. Jina langu naitwa Jebson Paul. Kikubwa na kukaribisha hapa uweze kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja kwa video nyingine nyingi zinazofuata. Sina la ziada, asante.